Ndio maana nguvu nyingi za giza huwa zinawakamata watu kupitia ardhi. Wengi wamekamatwa kupitia ardhi, udongo. Mchawi anaweza akaja nyumbani kwako, akasema na ardhi yako, akaiambia ardhi yako kwamba ardhi, sikiliza, huyo mtu chochote atakachokifanya akiwa kwenye ardhi hii, ardhi hakikisha kwamba huyu mtu hafanikiwi. Kwa hiyo unaanza kupigwa na ardhi na haufanikiwi. Kuna mwingine ukiwa nyumbani kwako unaumwa. Ni kuumwa tu ukiwa nyumbani kwako. Ukiondoka nyumbani kwako ukaenda kutembelea watoto unapona. Alafu wanajisifia kwamba tumemtibu sana ndio maana amefanyaje? Amepona. Lakini hawajui vita unayopigana nayo ni wapi. Unarudi nyumbani kijijini unaumwa tena. Wanakuambia mama mama po kuisege kuno kumbwani ukaage huku. Sasa wamama wa Kinyakyusa atakubali akaishi mbwani aache, asema hey, inguku. Inguku inguku. Sasa mimi siwezi kwenda kukaa kwa watoto. Wanyakyusa hicho kitu hawawezagi. Sisi wenzetu kwenye mikoa tunayoishi huko mikoa, nyumba unakuta kuna baba mkwe, kuna mama mkwe, yani wa upande huu wa upande huu, wote wako kwa watoto wao na wana amani kabisa na maisha. Nilikuwa namwambia mke wangu, nikasema, mke wangu siku moja akaniambia akasema, yani mama zetu wangekuwa hai. Nijisikia raha sana kukata na mama mmoja, aidha mama yako angekuwepo au mama yangu. Nikasema ungeweza kumtoa mama nyumbani aje akae hapa? Haiwezekani. Haiwezekani. Utakaa naye wiki atakwambia ndima na alimireko le mbuji toro.